Hello Tanzania, it's another time with MoPossible TV. Tuko live kukujuza mawili matatu yaliyojiri katika usiku wa Belle 9 ndani ya mji mdogo wa Tunduma aka boda ya wajanja, yani TDM. Usiku wa jana wa tarehe 4 mwezi wa 5 ulikuwa ni usiku wa Belle 9, lakini kuna mambo fulani yalikuwa tofauti. Bila kusita, MoPossible TV tulikuwa eneo la tukio ambao issue yenyewe ilikuwa inafanyika katika ukumbi wa Horizon. Tulikaa pale mpaka mida fulani hivi, japo kulikuwa na kibaridi kikali sana, lakini si unajua katika harakati za kupambana ni tuliweza kusubiri mpaka time zenyewe ambazo msanii mhusika atakuwa amefika pale, lakini hatukuweza kukutana naye, lakini hatukujua kwamba sababu ni nini kilichosababisha kitu hicho mpaka kikatokea msanii kutokea kwa muda, maana show iliahidiwa kwamba itaanza saa 2 mpaka majogoo, lakini kufika mpaka mida ya saa 7 hivi hatuoni mtu. Hatukujua hatima yake ni nini au chanzo ni nini, ni msanii mwenyewe kazingua au ni management nzima ilizingua. Alright, tukaona sio kesi, tukaamua tutafute mashabiki wawili watatu ili tubonge nao au tutete, na mambo yalikuwa kama hivi. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Niki,
Niki, unatokea pande za wapi?
pande za Nyati hapo mbele hapo.
Nyati, unajishughulisha na nini Niki?
Mimi hapa harakati zote, harakati zote, kibabe mbele mbele, maisha ni
Kwa hiyo leo umekuja kushuhudia show yeye ya
tumekuja, ila mpaka yani saizi hamna kitu afikiri, yani hamna yani kinachoendelea yani.
Naona mzee hata hujavaa sweta kidogo na hii hali ya hewa.
Tumekuja ili tupate vibe, ila vibe naona bado kama muda bado nahisi bado hajatokea muni mwenyewe.
Ya, kwa upande wetu hatujajua kwamba ni system nzima ya management ndio imezingua au msanii mwenyewe, ila tutapata majibu yote. Stay tuned katika MoPossible TV, utapata updates. Niko na brother mwingine. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Lama.
Lamao, unatokea pande zipi?
Magorofani Maporomoko.
Unajishughulisha na nini Lamao?
Ni muuza mitumba.
Unauza mitumba. Ya, kwa siku ya leo uko umejiandaa kuja kutazama show kali ya Belle 9, lakini vipi mambo yameendaje?
Kwanza kabisa niseme mimi ni shabiki wa damu kabisa, shabiki namba moja katika mkoa wetu wa Benin, na mkubali kutoka moyoni. Kikweli ameniangusha, tushakata mapema hadi sasa hivi inaelekea saa 7, alafu mshikaji hajatokea kutoka saa 1 tumetua kipande hizi. Kwa kweli mshikaji ametuyeyusha kinoma, alafu tumeacha wake zetu nyumbani, tumekuja.
Ya, big thanks kwako ambayo umechukua time yako kutazama MoPossible TV. Muda huu usisahau kusubscribe, kucomment na kushare channel yetu ya MoPossible TV ili kupata updates mpya zinazopostiwa katika channel yetu. Big thanks kwako. Shout out.